Ni Mungu.
Oh, mwalimu huwa anasema Yesu ni Mungu. Haya, mwingine naye anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa sijui ni aje.
Mi wananiita Salim. Wewe umesema wanakuita nani?
Nenda Dani.
Dan. Umesema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu
Asante. So hawa watu wote huwa wanaabudu Yesu.
kupitia kiroho,
So kuna andiko yoyote inayosema Yesu ni Mungu kwa maandiko ya Biblia, ya Qur'ani, mahali inasema Yesu ni Mungu?
Ama kitabu yote.
Kwa sababu sisi katika Uislamu tunaambiwa Yesu ni nani, alafu wewe utanipatia kwa Biblia kama Yesu mahali mnaambiwa Yesu ni Mungu. Sisi tunaambiwa Yesu ni nani? Qur'ani 5, nipatie 72 kwanza. Angalia Qur'ani, alafu wewe utanipatia mahali inasema Yesu ni Mungu. Sikiza, sisi tunaambiwaje kuhusu Yesu? 5:72. Maana yake inasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa, yani Yesu mwana wa Mariamu.
So anza tunaambiwa wamekufuru wale waliosema Yesu ni Mungu. Wamekuwa katika tuendelee na aya, usifunge aya.
Oh, okay. Oh, pole mwalimu.
Nataka tumfunze huyu, alafu naye anifunze kwa Biblia wapi inasema Yesu ni Mungu. 5:72 ijaisha aya. Nataka tuende. Wamekufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu. Malizia.
Na hali ya kuwa Masihi alisema, yani Yesu alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Angalia hapa, usiangalie kando. Na hali ya kuwa. Unasikia Yesu aliambia watu abuduni Mungu wangu na Mungu wenu. Kumbe Yesu akiwa hapa alikuwa na Mungu, ana Mungu wake, yeye sio Mungu. Naona Qur'ani ndio inatuambia vizuri. Tena Qur'ani inaendelea kutuambia kuhusu huyu Yesu. Sikiza hiyo 5:110. Inaendelea kutuambia kuhusu huyu Yesu. Alafu na wewe utanipatia andiko yote inayosema Yesu ni Mungu. Najua sasa hii watu wanaabudu hata nyoka. Utapata mtu anaabudu ng'ombe, mwingine nyoka, mwingine chochote anataka. Lakini ule anayeabudu sio Mungu. Sikiza habari 110 kuhusu Yesu.
Inasema hivi, kumbukeni, kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa, ewe Isa bin Mariam.
Angalia hapa, nataka uangalie.
Inasema wacha nifikie hapa. Ewe Isa mwana wa Mariamu, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kukupa kukua wewe na wewe Roho Takatifu Jibril, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako na utu uzima wako.
Naam. Naam. Asante. Asante.
Nakumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hekima ya Taurati na Injili. Kwa nakumbuka ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu.
Unasikia kila kitu Yesu alikuwa akifanya hapa duniani alikuwa akifanya kwa uwezo wa Mungu
uwezo wa Mungu.
kulingana na Qur'ani. Sasa kama alikuwa anafanya kwa uwezo wa Mungu, yeye haswa ni nani? Qur'ani 3:45. Sikiza, alafu wewe unipatie mahali inasema Yesu alikuwa Mungu. Najua hata sasa kuna mtu anajiita anga Jehovah Wanyonyi, naye anajiita Mungu, ako pale Western. Lakini naye hana hoja. Na nipata vizuri 3:45. Huyu Yesu haswa ni nani? Sikiza habari. Angalia hapa na macho.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema
Naam. 3:45 Qur'ani, Suratu Imran.
tatu.
Qur'ani 3:45, Suratu Imran.
Sawa sawa mwalimu, sawa sawa mwalimu, sawa sawa mwalimu wangu, nafika hapo saa hii 3:45.
3:45. Naam.
Niko hapo, nimeshafika ndio hapo 45.
Inasemaje?
Angalia vizuri hapa hivi. Mariamu akasema 45 nasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake na kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
3:45. Yes. Naam.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Teremka.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Katika. Asante.
Mariamu akasema, Mola wangu, nipataje mtoto na hali mtu yeyote hakuniguza?
Hajanigu.
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo huiambia kuwa, basi ikawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Unasikia? So sisi tunaambiwa Mariamu amepata mtoto bila ya mume kwa miujiza ya Mungu. Na huyu mtoto akimzaa ni Yesu, anaitwa Isa ibn Maryam. Huyu mtoto akizaliwa atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Hatakuwa Mungu, atakuwa ni mtume. Hiyo ndio Qur'ani inatuambia. Sasa wewe hebu nionyeshe kwa Biblia mahali imesema Yesu ni Mungu. Kwa sababu sisi tumeambiwa Yesu ni mtume wa Mungu, ameumbwa na Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Hauna. Biblia inasemaje? Usiondoke, tuulize Biblia. Biblia nayo inasemaje kuhusu nini? Tulia. Watu wa nje tulia, tunamalizana na mmoja naenda kwa mwingine. Biblia nayo inasemaje? Inasema Yesu ni nani? 8:40 kitabu cha Yohana.
8:40.
8:40 Yohana. 8 kitabu cha Yohana 8:40.
8:40. Naomba angalie vizuri.
Angalia na macho yako. Nayo inasemaje Yesu ni nani? 8:40 Yohana.
Naomba uangalie hapa. Naona niko hapa 8:40 ndio hii.
Inasemaje?
Unaona pale iko. Lakini sasa mwanitafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia yaliyo ya kweli niliyo yasikia kwa Mungu.
Lakini sasa Ala, Yesu anatuambia kuna watu wanatafuta kumuua kwa sababu yeye ni mtu alisikia maneno ya kweli kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa kama amesikia maneno ya kweli kwa Mungu, yeye atakuwa ni nani? 3:13 Matendo ya Mitume. Angalia hapa, yeye atakuwa ni nani? Kama anasikianga maneno kwa Mungu, yeye atakuwa ni nani? 3:13 Matendo ya Mitume. Muonyeshe, angalia hapa na macho yako, sije ukasema siku nyingine hivyo.
3:13. Hii ni Matendo ya Mitume.
Mitume 3:13.
Inasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Ehe. Naam. Ehe. Ala, kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
Naomba mimi niongee kidogo.
Aongea.
Yesu ni Mungu kupitia kiroho. Hivyo ndivyo mimi najua.
Sasa ulitoa wapi?
Kwa roho. Maana mimi naamini kana kwamba Yesu ni Mungu, mimi naamini hivi. Sisi sote duniani, hata kwa Korani, hata kwa Biblia, aliyosaliwa tofauti kabisa ni Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Biblia ikisema kana kwamba yeye ndiye atakuwa kutuunganisha karibu na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu.
Ala, kumbe yeye tungeunganisha karibu na nani?
Na Mwenyezi Mungu, maana
So kumbe kuna Mungu na nani?
kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Kupitia kwa roho hiyo umetuambia kuna Mungu na nani?
Yeye ni Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Je, kuna andiko yoyote inasema yeye ni Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu?
Mimi sijui, lakini mimi
Sasa utafuataje kitu ambao hujui? Sitakuwa unadanganya watu kwa sababu angalia hii Biblia ya kweli ya uongo.
kuna ya ukweli,
Biblia ni ya kweli. 2:5 Timotheo, na usikatae, angalia hapa 2:5 Timotheo. Kama ni ya kweli Biblia, labda utuambie sisi Waislamu kuwa wewe umeikataa Biblia mchana. Kaa hapa 2:5 Timotheo. Sikiza inasemaje? 2:5 Timotheo.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5.
Angalia hapa. Timotheo inasema hivi 5.
Inasemaje 2:5?
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Allah, kumbe Biblia inatuambia Mungu ni mmoja lakini Yesu ni mpatanishi
mpatanishi
kati ya wanadamu na nani? Na Mungu.
na Mungu,
Na huyu Yesu tumeambiwa ni mwanadamu.
ni mwanadamu kiroho.
Kama ni kiroho, ngoja kidogo. Saa hii Yesu yuko wapi? Saa hii tunaongea na wewe.
Yesu yu mbinguni.
Saa hii akiwa mbinguni, yeye ni Mungu ama ni nani?
Mungu kiroho.
Tuwe unasemaje tuende mbinguni saa hii tuulize?
Tena amesema kiroho, amesema vizuri.
Unasemaje tuende kiroho na sisi tuende kiroho saa hii mbinguni tuulize kama yeye ni Mungu?
Maana yeye alizaliwa kiroho mtakatifu.
Kwani kuzaliwa kiroho kivipi? Kwa sababu wewe pia umezaliwa kiroho. Kiroho vipi? Wakati babako na mamako wamelala wamelala ikaingia ile maji, ile maji haikuwa na roho. Roho Mungu ndiye alitia pale. Kwa sababu roho inatoka kwa Mungu, ndio anaweka kwa kila kitu. Hata mbuzi wakati zimelala, Mungu ndio anakuja anatia ile roho katika zile mbuzi, kwa sababu haikuangi ile maji haina roho. Mungu ndiye anaweka roho za watu, na ndio unaona mtu akifa kabla hujainua mikono, ngoja kwanza mikono, mimi najua utainua, utaingia tu baadaye, tulia. Kaa hapa kidogo kabla hujaenda nini. Hii ni mafundisho. Unajua tumesikia hapa Jenga pia kuna mwanamke alikuwa amefungiwa, sijui ati anaombewa na mchungaji. Tumeona hapa Jenga pia ati anaombewa na mchungaji hapa hapa Jenga, polisi, lakini wamefanya kazi mzuri, wameng'oa. Sasa sikiza, ukienda mbinguni, sikiza 7:55 Matendo ya Mitume, alafu ndio nichukue swali nyingine. 7:55 Matendo ya Mitume.
Huyo imani yake ni ya Shakahola.
7:55 Matendo ya Mitume. Yaani wewe unaamini vitu ambao hakuna na ndio unaona hii ni imani ilikuja ikichenjiwa pole pole. Kwa sababu ilijulikana ikiletwa mara moja watu hawataamini. Sisi tukilelewa tulikuwa twafunzwa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini muda inavyokwenda ikaondolewa ile Yesu sio mwana wa Mungu. Sasa hii wanafunzwa Yesu ndio Mungu. Kwa sababu ni imani ililetwa pole pole. Ingeletwa mara moja watu wangeamini. Kwa sababu watu wangejiuliza vipi huyu binadamu akawa Mungu? Lakini ililetwa ikaambiwa, wakija wale missionary waliambiwa kwanza, mkiingia kule kwa Afrika waambie huyu ni mwana wa Mungu. Kwanza wakashika hiyo ikaisha. Sasa wameambiwa njooni sasa muambie huyu ndio Mungu, ili watu waache kuabudu Mungu wa kweli waingie kuabudu viumbe. 7:55 Matendo ya Mitume.
Naomba uangalie hapa, naona unakataa Biblia mchana kama jua inawaka. Baridi hata ndio mingi. Inasema hivi: lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, hilo ulikuwa unasema, akakaza macho yake akatazama mbinguni na kuona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama pande ya mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Na mwana wa nani?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu huko mbinguni.
Angalia, so hata mbinguni Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Naomba
Unaona eh? Usije ukawa na hizo imani ambazo hazina msingi. Ngoja kidogo, acha tupate swali nyingine. Wewe umekaa sana hapa, karibu nini? Kaka namjua huyo eh. Namjua anakujanga anauliza maswali. Kaka wanakuita nani nawe?
Mimi naitwa Vasco. Vasco, Vasco.
Alafu leo uweke kasauti kidogo, hata kama kuna baridi. Weka kasauti kidogo ndio nikupate vizuri. Mimi wananiita Salim kawaida. Swali ya leo injika.
Mi swali langu ni moja.
Naam.
Kwani Yesu alikuwa ni dini gani? Wa dini gani?
Yesu kwani alikuwa wa dini gani? Kulingana na Qur'ani 3:55 tunaambiwa yeye alikuwa ni Muislamu. Direct, haina nini wala nini. 3:52 Qur'ani. Yeye pamoja na wanafunzi yake alikuwa ni Waislamu direct kwa Qur'an. Na nataka nikuonyeshe, unajua unapouliza tunakupa vihoja namna zilivyo. 3:52 Qur'ani. 3:52.
Yetu haina shortcut.
Angalia, hakunanga shortcut, angalia 3:52 inasemaje?
Korani sura ya 3 aya 52 inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, Isa alipoona kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani msaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
3:52 ndio. Sikiza inasema. Naam.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia
Wanafunzi wake wakasema, naam. Na ushuhudie ya kwamba sisi hakika ni Waislamu.
kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Basi yeye na wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. Qur'ani imesema ya kulingana na sisi, na ndio umetuuliza Yesu kulingana na nyinyi Waislamu alikuwa dini gani?
Korani
Kulingana na sisi na vitabu vyetu alikuwa ni Muislamu 100%, na imeandikwa imekauka, hauwezi kuvuta.
Lakini kama macho yangu hayajanidanganya, nimeona imeandikwa sisi ni Waislamu.
Naam. Ya.
Hao wanafunzi ndo wanasema.
Ya ni wana ya ku,
Wow. Yaani hata si wanafunzi, ni wasaidizi, imeandikwa hivyo. Mimi nimeona hivyo.
ya wasa, ni wanafunzi kwani hebu lete hiyo nini?
Wasaidizi. Kiswahili na nimekiona.
We labda ndio huja lete Qur'an.
Pengine achukue
Lete. Kweli Kiswahili ni ngumu.
bali Kiswahili inasumbua.
Alafu usiende mbio, alafu nataka yeye asome.
Kiswahili inasumbua.
Nataka yeye asome.
Kiswahili naona inasumbua hapa.
Nataka yeye asome.
Kiswahili naona inakusumbua.
Haya, ndio hii hapa. Ndio hii hapa sasa.
Nataka usome wewe mwenyewe, tusomee.
Soma mwenyewe. Ndio hii.
Usome wewe mwenyewe.
Imeandikwa
Isa ni nani?
Isa kwa mujibu wa Waislamu ni Yesu Kristo.
Asanti. Sasa sikiza.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi ama wasaidizi? Unajua ulikuwa umesema wasaidizi, ndio nikasema usome wewe mwenyewe. Wanafunzi wa nani?
Wanafunzi wake
So wale wanafunzi wake sasa ndio wanamjibu kwa sababu amewauliza. Wanamjibu nini?
wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
So wanafunzi wake wanamwambia ushuhudie, uwe ni shahidi. Nafasi iko, nafasi iko, nafasi iko, nafasi iko.
Ondoka, ondoka kwa njia, ondokeni kwa njia.
Pande hii nafasi iko tu. So wanafunzi wake wanamwambia uende ushuhudie ya kwamba utestify we Yesu, kwa sababu we ndio mwalimu wetu, sisi ndio wanafunzi wako. Utestify sisi wanafunzi wako ni nani?
Ni Waislamu.
Ni Waislamu. Sasa yeye atakuwa Mkristo na wanafunzi wake Waislamu?
Ina depend pia, inategemea na maoni ya mtu binafsi. Nilikuwa nadhania utanitolea andiko Yesu mwenyewe aseme mimi Muislamu kwa kufanya hiki na hiki na kile.
Oh,
Kumbe unauliza wanafunzi.
hakuna shida na kutolea 3:67 Qur'ani. Niletee hii. Wala usiwe na nini 3:67 piga nini yake. Wala ukija mimi sinanga wasiwasi. Wewe una nini? 3:67 sikiza. Yesu mwenyewe dini yake aliyokuja nayo ni gani? 3:67 nipigie maelezo yake. Haraka haraka tumalizane na huyu kijana. Una kijana mzuri huyu. Kijana mzuri ta. Akija tu kijana mzuri sana.
Let the Quran says. Qurani iseme
350 na ngapi?
3:68 nipigie nini yake?
maelezo yake.
Fanuzi yake haraka haraka baba.
50 yake 68.
68 ndio hii.
Ndio hii, ndio hii.
3:68.
68, ha?
Sikiza habari.
Inasema hivi, kwani dini aliyokuja nayo Ibrahimu inawafikiana kabisa na aliyokuja naye Nabii Muhammad.
Aha. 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 Sikiza vizuri. Utauliza, ngoja kwanza. Kuwa mpole bana. Kuna mtu angalia sasa. Nyinyi Wakristo wanga mna divert. Mkiona ukweli nataka kugundua sasa usaweka swali lingine nyuma. Wacha nikamue huyu kijana kwanza nimalizane na huyu. Sasa usilete swali lingine ukadivert. Tulia kwanza. Maliza.
Nimeambiwa
Ngoja
Nakusomea sai Hata wewe ndio unarudi hapa.
nimalize kwanza. Kwani dini aliyokuja naye Nabii Ibrahimu inafikiana kabisa na aliyokuja naye Nabii Muhammad, na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa hivi hivi.
Unasikia? So dini ya Yesu na dini ya Muhammad ni ngapi?
ni ilikuwa hivyo hivyo.
Rudia. Rudia, usibadilishe, rudia.
Narudia tena, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inafikiana kabisa na aliyokuja naye Nabii Muhammad
Kumbe dini aliyokuja nayo Ibrahimu ili inafikiana na aliyokuja nayo nani?
Nabii Muhammad, Uislamu
Muhammad amekuja na dini gani? So dini ya Ibrahimu ni sawa na dini ya nani?
ya Muhammad,
Malizia.
na ya Nabii Musa
Na ya Nabii Musa ni sawa na ya Muhammad.
ya Muhammad,
Malizia.
na ya Nabii Isa.
Na ya Yesu ni sawa na ya Muhammad.
ya Muhammad ni Uislamu.
Na ya Muhammad ni gani? So ya Yesu ni sawa na ya Muhammad. Yesu ni ya Uislamu.
Nisikilize sasa, nisikilize.
Haya. Haya. Wewe alafu utakuja hapa.
Bado hujajibu swali langu,
Manake naona unaongea sana nje. Napenda watu wanaongea sana. Aha.
bado hujajibu.
Ndakuja kwako, naam.
Mi sijaridhika juu bado hujajibu swali langu. Maneno ya Yesu mwenyewe, mimi ni Muislamu.
Naam.
Sijayaona, nimesikia tu imehusiwa Ibrahimu, Musa, nani ni yake. Anayesema ni nani?
Ni Mungu ndiye anasema.
42:13.
Goja goja.
Hayo ni maelezo.
Anayesema ni Mungu kwa sababu tulia tulia, mimi nakupa 42:13. Mbona ukija we kijana mzuri? Tua kuwa mpole, siendi 5-5, wewe unajua 5-5, wewe unasajua Yesu Muislamu, wewe siendi mapito yako, sikiza. Aha. Anakuja huko, nakuja huko.
Sasa amekataa hiyo, naenda kwa aya direct. Sasa hii ruka pia inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema Korani 42 aya yake ya 13 inasema hivi, amekupeni
Enda haraka haraka baba, enda haraka haraka. Aha. 13. Aha.
sharia ya dini ile ile Aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe, yani Muhammad, na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa,
Malizia kwamba simamisheni.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo, kwani kwa ajili ya dini hii.
Nasikia? So wote wamepewa dini ngapi?
Dini moja.
Kwa mujibu wa Quran. That's why tunasema Yesu ni Muislamu. Sio yeye akuja hati ya nini, Mungu ndiye anatuambia hawa manabii wote amewapatia dini moja ambayo ni ya Uislamu. Sasa kama wewe unakataa hii, tutolee andiko moja kwa vitabu, hata kwa bahati mbaya mahali inasema hata Yesu asiseme, watu wengine waseme Yesu Mkristo.
Sasa kabla sijatoa hiyo,
Ndakuja kwako kwanza. Acha sasa, huyu mbona unamdharau?
kabla
Si ungeacha amalize, alafu nakuja kwako na kutibu polepole, naenda kwa nini? Nakuja huko. Wacha nimalizane na huyu kwanza
nimesikia wewe maneno nani maandiko uliyotoa ni kuwa umesema yote ana support Yesu ni Muislamu.
Kabisa.
Lakini kuna pahali maybe ashaifanya kitu chochote cha Uislamu ambacho kiko kote kote kwa Biblia na Qur'an. Umenielewa?
Kufanya kitu kwa mfano kitu gani hivi?
Unajua huwezi kuwa Muislamu jina, huwezi kuwa Muislamu mavazi, matendo. Sasa uniambie Yesu alifanya hiki ndio maana amekuwa Muislamu, ndio maana tunamuita Muislamu. Na iko kwa Biblia na Qur'an. Unaweza nitolea? Ama bado hujanielewa?
Goja, sijakuelewa vizuri. Unataka kwa mfano labda
Sikia, acha niliweke hivi. Wewe ni Muislamu, si ndio? Ili wewe uitwe Muislamu na hawa watu wote hapa wajue ni Muislamu, nini wameona kwako?
Naam. Naam. Kwanza Muislamu lazima ashuhudie kwamba Mungu ni mmoja. Yeah, hiyo ndio kitu, ni shahada.
Hiyo hata mwizi anashuhudia.
Hata mwizi anashuhudia.
Hata mwizi anajua hiyo.
Haya.
Ndio maana anapiga goti anawaambia mwizi, mimi Mungu naenda uwa, lakini nizuie na mimi nisiuliwe. Kwa hivyo nataka matendo wewe unayoyafanya mpaka watu wanasema huyu kweli Muislamu, ambayo Yesu kayafanya.
Yesu akayafanya. So Yesu akiwa mtoto mdogo, kwa mfano 19:16 alienda na mamake kwa msikiti.
Msikiti.
Yeah. 19, yeah.
Msikiti wenyewe.
Ndio hiyo 19:16, soma usikie. Alafu nikuje kwa Biblia pia, Biblia inasema alienda msikitini. Sasa mbona vitu viko? Yaani wewe ukiomba vitu tunakupa.
Sawa.
Sikiza vizuri, 19:16 walienda na mamake kwa msikiti, na hapo ndio amepata hata Yesu ujumbe wake kuletwa. Tulia wewe kwanza, nakuhitaji sana manake unaongea sana. Na malizana na huyu, nikimalizana na huyu kijana wewe ndio unakuja. Sikiza 19:16 Surah Mariam. Sikiza.
Naomba uangalie hapa vizuri.
Uangalie vizuri usije ukasema nini.
Aha.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi: namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali pa upande wa mashariki wa msikiti
Kitabuni humu. Unasikia Mariamu ndio huyo ameenda kwa msikiti sasa. Ako kwa msikiti Mariamu ambaye ndio mamake Yesu. Yesu naye imetokeaje hapo kwa msikiti? Sikiliza, ndio ujumbe wake imekuja, ndio azaliwe hapo hapo kwa msikiti.
na akaweka pazia kujikinga nao.
Ukiingia kwa msikiti wanawake wanaekanga pasia. So Mariamu ni mwanamke akaweka pasia.
Tukampelekea Musa sheria juu yetu, yani Jibril, aliyejidhihirisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Nani? Asante, teremka.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga na Mwenyezi Mungu wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka, nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Kumbe Mariamu amepatiwa mtoto akiwa ndani ya wapi?
Ya msikiti.
Kumbe Yesu akiwa mtoto mdogo kabisa ameingia wapi?
Hakuna mtoto hapo, watu ni viumbe ni wawili.
Malizia, malizia, acha twende chini, mbaza twende chini, wala usiwe na wasiwasi.
Yohanes. Sasa nikiongea.
Ongea basi.
Viumbe ni wawili hapo peke yake. Mmoja ni malaika ambaye ndo amefika sasa pale. Mwingine ni Mariamu. Sawa. Sijasikia watatu ambaye ametajwa.
Huyo watatu
Sikiliza. Sikiliza. Watatu sijamsikia ambaye ametajwa akafanya hiki na hiki na kile. Ameambiwa ili nikupe, ili nikupe. Hajampa bado.
Oh, teremka.
Haya, sawa. Kumbe kupewa tu.
Teremka.
Apewe nimuone.
Teremka hapo hapo, teremka.
Haya, sawa.
Alafu Yesu mwenyewe aingie msikitini nimuone.
Ngoja kidogo.
Teremka, usiwe na wasiwasi.
Nimekwambia Yesu umeenda kwa mamake.
Teremka kabisa, kwa sababu mamake ni Muislamu, usakubali. Sasa yeye amepewa ujumbe akiwa kwa msikiti. Na asante sana kwa Mkristo wa kwanza kukubali Mariamu ni Muislamu. Tena ako kwa msikiti. Asante, ubarikiwe. Sasa unataka ujue mtoto wake, na mtoto wake ameletewa ujumbe akiwa kwa msikiti. Malizia chini kama alitoka akiwa na mimba hapo ama hakuwa na mimba. Kila kitu ilifanyika pale kwa msikiti. Malizia.
Akasema, niwezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yeyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Inaendelea ikisema, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu. Ndiyo tumefanya hivyo, na hili ni jambo likwisha hukumiwa. Basi akachukua mimba yake.
Sikiza, akachukua nini?
Mimba yake
Akachukua akiwa wapi?
msikitini.
Asanti. So Yesu kupatikana mimba yake imepatikana akiwa wapi?
Msikitini.
Aya, ngoja kwanza, ngoja nakupa kabisa. Umeniuliza swali, ngoja, umeniuliza swali, jambo gani Yesu asaifanya iko kwa Biblia na Qur'ani.
Peleke kwa Yesu.
Pia kwa Biblia alienda kwa msikiti akiwa mtu mzima, 4:16 Luka. Usiwe na wasiwasi wewe, mbona ukija hapa mimi na pole pole bila wasiwasi. Kwa Biblia Yesu kaenda kwa msikiti pia, kwa sababu ndio maisha yake, 4:16 Luka. Mbona hali nzuri. Fanya research kabisa. Nauliza wewe mchungaji, vipi hali? Umwambie imekuwa ngumu humu.
Sawa.
Habari.
Inasema hivi, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu wa maisha yake alikuwa akienda katika sinagogi.
Sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sinagogi ni desturi yake. Sinagogi ni nini?
Sinagogi, pengine uniambie.
Rudi nyuma ya Biblia, mimi nitakwambia, nitakudanganya. Biblia we mnasema walioandika wameandikwa na Roho Mtakatifu. Sikiza Biblia inasemaje? Na wewe 9:6 naisubiri hapa. Tulia. Haya. Na wewe unakuja we kidogo nini? Aha.
Neno la nne kutoka juu, maneno, maelezo ya maneno katika Biblia, nyuma ya Biblia inasema hivi, neno sinagogi ukiona ni msikiti wa Wayahudi.
Aha. Naam. Asante. So Biblia inaniambia sinagogi ni msikiti wa kina nani? Tulia kwanza. Sasa si hivi wewe unamuona kama huyu ni mtoto. Huyu labda hata amesoma kukuliko. Sasa ungemwacha huyu kwanza amalize, alafu ukuje. Wacha kuinterfere kwanza. Sawa?
Hapa nyuma nimeona mimi mwenyewe na macho yangu imeandikwa sinagogi, kwa maelezo imeandikwa msikiti wa Wayahudi. Sawa? Hebu nipigie 22.
Ngoja, kuna umekubali kwanza.
Ya uongo ya ukweli?
Hii maneno ni kweli ama ni urongo?
Unajua, sikiliza, kesi huwezi sikiza mtu mmoja, lazima umweke mmoja kwa mizani sa upande huu mwingine ili upime.
Kwa hivyo nataka kuhepa hiyo.
Nataka kukupa kwa Qurani.
Asante.
Nataka ngoja
Goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Alete ya Qur'ani.
ya Qurani.
Wacha na ni saa muelewa.
Hebu piga.
Hata mimi nimeshaelewa. Kumbe
Umenielewa kumbe?
Ni saa kuelewa kabla hata hujauliza, ni saa kuelewa mie.
ni mkate
Hebu piga 22:40.
40 haraka haraka baba.
22:40. Kumbe umeshaandikiwa, umeshakuja nazo. Aha, tumeshakujua kitambo.
22:40 haraka haraka baba.
22:40. Umeshakufahamu kitambo. Haya, hapa ndio dawa iko. 40. Ndio hii inasema hivi. 40 40 40 12 11 hii.
22:40 haraka haraka.
22:40.
Ndio anataka 22:40. Soto Hajj 40.
Oh, sura 22. Oh, 40.
Wale wamefukuzwa manyumbani mwao manake wame nini 22:40.
Okay. Ambao wametolewa manyumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu asingawakinga watu baadhi yao kwa wengine, yangalivunjwa mahekalu, makanisa na nyumba zingine za ibada na misikiti ambapo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Sawa. So kuna hekalu, kanisa na msikiti.
Wala mimi sijakutolea hekalu, mimi nilikutolea sinagogi. Usinichanganye my friend. I'm very keen. I'm very keen.
Subiri, subiri, subiri.
So mimi sijakutolea hekalu. Hekalu ni tofauti na sinagogi. Na
Kwani hekalu ndo lipi?
hekalu ni tofauti. 17, 18 Yohana ni vitu mbili tofauti. Usije ukanichanganya hata kidogo kaka. Tusasoma hizi vitu kitambo. Usije ukanichanganya.
Jaribu na hiyo nyingine.
Sikiza nikuonyeshe sinagogi na hekalu vitu mbili tofauti. Hii mambo ilikuwa tunadanganywa zamani, lakini tulipoingia kwa vitabu tukasoma vitu mbili tofauti. 19 17 Yesu akaulizwa na ule 18 19, niangalilie 18 19.
18.
19 haraka haraka, 18 19 Yohana. Basi kuhani mkuu akamuuliza, sikiza, angalia hapa uone, ni vitu mbili tofauti.
Angalia hapa Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari ya mafundisho yake.
Ehe. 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 Ehe.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nafundisha katika sinagogi
Ehe. Na ulimwengu siku zote. Kwanza nafundisha katika sinagogi, malizia,
na katika hekalu.
na katika hekalu. Ni vitu mbili tofauti, usije ukachanganya ukasema ni kitu moja, my friend. Yesu anasema nafundisha katika sinagogi na nafundisha katika hekalu. Tulia, nakuja kwako. Tulia wewe, wacha kwanza nimalizane na huyu. Kwa nini mnakiona pointi zinaingia mnataka kuleta maneno? Ama nikupe nafasi nimalizane na yeye kwanza, ama nimpe nafasi?
Kwa sababu anasumbua.
Nimpe nafasi? Lazima huyu kwanza akubali. Nimpe nafasi.
Angalia, mimi nafasi ya mimi nitaondoka hapa.
Si unaona sasa. Mpaka huyu akubali, tusimdharau huyu. Akikubali mimi namuleta tu. Wale mimi sina wasiwasi.
Nasema mimi Qur'ani yenye nilisoma iliniambia tofauti na venye mmesoma hii.
Naam. Hiyo Qur'ani utakuja nayo kesho. Goja, goja tusidanganye watu.
Waandishi tofauti.
Unajua hata juzi kuna mtu aliniambia atakuja na Qur'ani yake, na hiyo Qur'ani uko na uhakika utakuja nayo kesho hapa?
Sema.
Kuja na
Unajua tusidanganye watu. Hii kamera iko live. Mimi kesho niko hapa. Kama wewe mkweli, njoo na hiyo Qur'ani kesho. Mimi niko hapa. Usije ukaambia watu, "Oh, nilisoma iko hivi." Kesho tuko hapa, njoo nayo. Ukweli hauna kuwekwa pasia. Ukweli ni kutoboa kabisa ujulikane. Kesho njoo na hiyo Qur'ani utupate hapa saa 10:30 tuko hapa inshallah.
saa 10:30.
Njoo nayo. Utakuja nayo?
Kuja nayo nitakuja nayo.
Haya, kesho tutakusubiri hapa. Kesho tunakusubiri hapa. Tena tutakusubiri hapa bila wasiwasi.
Nitakuja nayo.
Haya, umetosheka tuingie kwa huyu, unaona anaongea sana.
Anaongea sana.
Acha ni
Haya.
Mimi
Sio wewe, sio wewe. Sio wewe.
nataka tu kitu moja.
Wewe kwanza tulia. Angalia sasa, huyu ndio tunahitaji kwanza.
Nataka
Ngoja kabla, usiende mbio, usiende mbio.
mimi naitwa William.
Ngoja kwanza. Pole pole tu, tuwafundisha mambo ya Mungu.
Ndio.
Wanakuita nani?
Naitwa William.
Williams, asante.
Mtumishi wa Mungu William.
Oh, mtumishi pastor eh?
Sitaki kuitaja title. Niite tu mtumishi wa Mungu William, ama Apostle William.
Asante apostle. Ai, cheo kubwa sana hiyo kanisani.
Ndio maana mimi naitwa mtumishi wa Mungu William.
Swali yako ya leo?
Mimi nilikuwa na hii hoja. Mimi sina sali. Niko na hiyo hoja.
Una swali.
Kuna kitu ambapo watu wamekuwa wanapinga na wanakataa. Na maandiko inasema wazi hata kutoka kitabu kutoka Jeremiah kuja Isaiah kuja Daniel 7:14 kukuja mpaka wakati wa Jeremiah kushuka, ile inaongea mambo ya huyu Yesu Kristo. Because Jesus mimi sitaki kuhubiri maana Yesu, swali yangu ni hii.
Swali ndio nataka.
Nataka kuonyesha kwamba mmekuwa mkisema mnasikia watu wanauliza Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ako na aspect ya Mungu, na mimi ningetaka hiyo doubt niitoe leo hapa kwa kusoma maandiko Isaiah 9:6. Na mimi naomba munipe nisome maandiko.
Haya.
Hii ndio maana nataka nisome hapa.
Soma wewe mwenyewe. Fungua.
Yangu yako wapi?
Unataka ngapi?
Nataka hii simu Isaiah 9:6.
Wewe ndio unasoma. Kwani si unajua kusoma? Funguliwa ukuje hapa usome mwenyewe.
Hutaki niingilie.
Hakuna mambo ya kuingia, tuko kufundishana. Wewe tulia hapo. Unaona tena huyu ni aposto, wewe si aposto.
Isaiah
Kwa nini sasa unataka huyu ako na mafuta anasema amemwagiliwa aposto? Wewe una mafuta, tulia huko.
haina shida.
Kwanza tumalizane na aposto.
Isaiah 9:6 ikaniambia, na Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
9:6. Naam. Asante. Asante. Asante.
Mimi sasa nikisoma hii maandiko na kwa kusoma na kuelewa maandiko kwa uwezo wa Roho wa Mungu, naelewa ya kwamba hapa tumepewa mtoto mwanaume na hii ni neno la prophecy na inaongelea kuhusu Yesu Kristo. Ukienda Daniel 7:14 utaona pia inaongelea kuhusu Yesu ambao ni ufunuo kuhusu Yesu Kristo. Ukienda kitabu cha Yohana ushuke kutoka Yohana 4 kushuka, utaona Yesu Kristo mwenyewe anaambia Wayahudi, anawaambia kwamba na zaidi hizi kazi Baba atazidi kuzifanya ili mzidi kushangaa. Na anashuka Yesu anasema kwa maana Mungu Baba hahukumu yoyote, amempea mwana hukumu. Kwa maana nini? Yesu, nataka muelewe kitu kimoja. Yesu anajiita Son of Man. Hata ukienda Daniel 7 anajiita hivyo. Kuna mara nyingine anajiita Son of God.
Nataka kuwafungulia saa hii.
Usiende mbali.
Leta
Kaa hapa, ndio nimekupa time nikusikie. Utulie. Hii rudia hii. Hebu fungua hii umesoma 9:6 ndio nielewe, kwa sababu umekimbia kwingi sana. Inasema kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanaume.
ndio. Mwanamume.
Huyu aliyepeana huyu mtoto mwanaume ni nani?
Nataka kuwajibu saa hii.
Ndio nataka nijue. Chukua simu, ndio hii simu.
Kitu kimoja.
Ndio hii simu. Leta hiyo simu hapa, isikae nje.
Mtu Jesus Christ lazima alikuwa awe na source because hakuna, yani everything has a source, eh? Tunasemanga hivi. Jesus Christ lazima alikuwa akuwa na source. Ndio maana alikuwa anasema nimetoka kwa Baba.
Goja, hapa 9:6 ndio nataka nielewe.
Nimetoka kwa Baba, nimetoka kwa Baba.
Usiende kutoka kwa baba. Hapa 9:6.
Ndio.
Usihepe. Inasema hivi, Kiswahili nzuri sana. Mimi nimeenda shule nikasoma Kiswahili. Inasema tumepewa mtoto mwanaume. Kwa mfano mimi na bibi yangu tukipewa mtoto mwanaume huwa tunasema tumepewa na Mungu. Sasa Isaya anasema tumepewa mtoto mwanaume. Swali yangu ni ndogo. Huyu aliyepeana huyu mtoto ni nani?
Okay, asante sana.
Simu ndio hii yako.
Ni Mungu, ni Mungu.
Oh, so Mungu, tulia.
Oh yeah.
Shika simu kwanza.
Na ufungue Hebrews 1.
Goja, ngoja.
Ibrania 1.
Ngoja, shika simu yako.
Nimeshika.
Ngoja, ndio umekuja vizuri we mchungaji. Sikiza. So Mungu ndiye amepeana Yesu, si ni kweli?
Sikiza, Mungu ndiye amepeana Yesu. Na Yesu pia ni Mungu.
Asante. Ngoja, tutakuja kama Yesu ni Mungu.
Na Yesu pia ni Mungu.
Tulia kwanza.
Yesu pia ni Mungu.
Tulia kwanza.
Nataka tuongee.
Tulia kwanza. Wewe, nataka nidili na mtu mmoja mmoja.
Nataka
Sitaki munikoroge.
hii
Nataka nidili na mtu mmoja mmoja.
ni kuhubiriwa. Unajua kwa nini?
Si ngoja huyu sasa wewe umeenda kuhubiria watu huko. Uko na mimi hapa.
Hili ama
Mimi ndio nataka tudili na wewe. Wewe umetuambia Yesu ni Mungu, alafu ukatuambia Yesu amepeanwa na Mungu.
Unajua utahubiri chenye mmefanya.
Swali yangu ni ndogo, tulia. Kwani kuna Mungu wangapi?
Sikiza hapa, chenye kimekosekana hapa ni kitu kimoja. Kama pia hao Waislamu wangepewa nafasi wahubiriwe, waelewa kwamba tukiongea Mungu Baba tunaongea mambo ya Yesu pia unaye nani inaitwa everlasting Father. We are talking of provision, a provider, everlasting Father. Tukienda kwa God Son, we are talking of Yesu Kristo kwa because of salvation, Mungu Mwokozi kwa kuokoa. Ukienda mshauri wa ajabu, unaongea mambo ya Roho Mtakatifu ambao ndio mwalimu na msaidizi wote ambao wanaamini Yesu Kristo. Kwa hivyo tukiongea mambo ya Mungu, tunaongea of those three aspects. God because of provision, God because of salvation, and God because of our teacher who is the Holy Spirit. Kwa hivyo hiyo mambo ingine.
Angalia kaka, sina shida, sina shida.
Na hiyo
Ebu usiende. Usimalize hivyo. Huwezi maliza hivyo.
huyo ndio anaitwa Mungu.
Ukimaliza hivyo utatuchanganya.
Trinity. Hiyo inaitwa Trinity, the Trinity of God.
Utatuchanganya. Aya sawa, sawa. Lakini umetuchanganya kwa sababu huwezi kutuambia Yesu amepeanwa na Mungu, alafu utuambie Yesu ni Mungu.
Mwalimu sitachanganya. Mwalimu unahitaji tu kuhubiriwa, uelewe.
Sasa kati ya yeye na Mungu nani Mungu? Lazima utuambie kuna mmoja ambaye ni Mungu na mmoja sio Mungu.
Mwalimu unahitaji kuhubiriwa. Mwalimu unahitaji kuhubiriwa.
Lakini wewe unahubiri sana, hutaki tupate point kwa sababu ni sawa gundua hawa. Wakijua tu utapata point, wanaongea sana because nilimwacha aongee, nikamuuliza swali ndogo, nikamuuliza hivi, huyu aliyepeana mtoto nani? Akasema Mungu ndiye alipeana mtoto. Sasa kama Mungu amepeana mtoto, huyu mtoto tena atakuja awe ndio Mungu?
Wajui neno.
Akahepa. Unaona? Haya, nipate huyo mwingine. Huyu aliongea sana huyu. Huyu hapa, huyu. Angalia sasa anahepa, anaenda. Huyu mimi namjua. Karibu hapa. Huyu mimi namjua ni sampuli ya hiyo tu. Haya, utajibu. Nani huyo mwingine alikuwa nani? Ni saa jua nini? Ni saa jua kabisa. Huyu ameongea sana, saa hii amehepa. Utanijibia nini? Because ni saa jua wewe utakuja na hiyo nini ulikuwa nayo tu. Karibu mzee wangu, karibu mzee wangu.
Mimi sina maswali.
Kuja hapo mzee wangu. Lakini mimi nisajua hawa vijana kuna kitu wanakoroga ili watu wasijue. Alipojua tu Yesu sio Mungu, amesema mimi naondoka, mimi na nini, kwa sababu alijua na muhoji na maandiko yake, wala hata sija nini. Wanakuita nani?
Mimi ni Njoroge.
Njoroge.
Na mimi sio Mkristo, mimi sio Muislamu, sina kanisa, sina dini duniani.
Na yani wewe huna dini duniani.
Lakini kila mtu ako na
Rudi nyuma kidogo kamera wangu. Kila mtu ako na freedom yake.
yes.
freedom yake ni kweli, ni kweli.
Asante. We Njoroge, Njoroge.
Mimi nisoma Biblia kidogo, ni vile pastor amesema, vile mimi nilikuwa nimesoma Biblia.
Naam.
There is a difference, kuna tofauti ya Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu.
Kabisa. That's the truth.
Lakini hiyo Biblia ukienda, I can't remember the verse, but there is a difference kwa sababu kuna wakati Yesu aliulizwa na mitume wake, tutaomba nani?
Lakini hawataki kuambia watu hiyo ukweli.
Tutaabudu nani? Akawaambia Baba aliye mbingu.
6:9 Mathayo. Yesu anasema nanyi salini hivi.
Na kusema yeye wamwabudu yeye.
Kabisa.
Because that's what the Bible says. There is nowhere in the Bible written that he said that he prayed that I'm the God. No. He said you pray Our heavenly God.
Kabisa 6:9
So there is a difference. So there is a difference between God and Jesus and the Holy Spirit.
and Jesus and Holy
Wakati Yesu alikuwa anakufa, ile kitu inajua. Aliwaambia yeye hawezi ishi milele na milele na hii mwili. Akamwambia tawachia Roho Mtakatifu kwa niaba yake.
Spirit.
Sasa there is a difference between God, Son and Holy Spirit.
Kwa mfano, wacha nakuunga mkono hivi. Kwa mfano, Yesu anasemaje 5:30 Yohana? Ndio ujue kuna tofauti kabisa. Yesu hawezi kufanya kitu mpaka apate ujumbe kwa Mungu. Hii kugeuza kuwa Yesu ni Mungu ni watu wanataka nini?
Ilitoka wapi?
Ilitoka wapi? Hebu sikiza, takuonyesha. Kuna watu wanaitwa ati Yesu ndio Mungu.
Watu wanasema
Angalia hapa 5:30.
Yesu Mungu.
Nataka tuione vizuri. Angalia hapa. Angalia hapa mzee wangu, angalia hapa. Inasemaje 5:30?
Inasema hivi, mimi, Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Ehe. Mimi Yesu anasema ndingĩhota gwĩka ũndũ ndĩ wika. Ehe.
kama nisikiavyo
Kama nisikiavyo mimi Yesu.
ndivyo ni hukumu yako.
Kumbe Yesu anasikia. Anasikia kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu yeye hana uwezo. Uwezo uko na Mungu. Kuna Mungu na kuna Yesu. Lakini watu hawataki. Baadhi ya wachungaji, ndio umeona mchungaji nilipoanza tu kumhoji ameongeza maneno na akaondoka, kwa sababu nilipomuuliza huyu mtoto alipeanwa na nani, akasema alipeanwa na Mungu. Sasa mtoto atapeanwaje na Mungu na awe ndio Mungu?
Hata kwa ndio nimekuelezea. I can't remember the verse in the book of Luke, where the disciple asked Jesus himself who to pray.
Ni 6:9 na
Kasema Baba
Ndio hii ndio hii Mathayo ya mwisho ndio saa imeisha.
kuonyesha, ndio 6:9 Mathayo. 6:9 Mathayo. Na huyu nilikuwa nataka aongee huyu.
mbona hakumwambia
Kesho nakuja, si huyo naye mwingine ameniambia atakuja na Qurani kesho. Wacha uone kama atakuja nayo. Niko hapa inshallah. Si amesema atakuja nayo. Wacha tuone. Na wewe nilikuwa nataka uulize swali moja. Maana uliongea sana pale ukisema Yesu Mkristo, na ukinipatia hiyo andiko Yesu Mkristo, mimi sihubiri tena hapa na mimi nitakuwa muongo. Njoo hapa utupatie. Sikiza. 6:9 Mathayo.
Inasema hivi, basi nyinyi salini hivi:
Ehe. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Sikiza, sio jina langu litukuzwe, jina lako. Kwani hata Kiswahili watu hawakwenda shule? Jina lako, sio jina langu litukuzwe, jina lako litukuzwe. Malizia.
ufalme wako uje,
Si ufalme wangu uje, ufalme wako uje. Ehe.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Hey. Yatimizwe hapa duniani. Unaona, lakini watu siku hizi wanabadilisha vitu kwa sababu ya kupenda tumbo.
na ndio ni wajua
Wacha nikwambie ukweli, ni kwa sababu wanapenda sadaka na wanapenda tumbo.
sadaka.
Sasa wanabadilisha maneno ya Mungu
Wanasema hiyo ndio shida iko na Wakristo. Na ndio sasa watu wengi sasa niko katikati kwa sababu najua hawa watu wako mbali na Mungu.
unaona? Na ndio ukaacha sasa ukabaki katikati. Unaona sasa. Sasa
Mimi naona hawa watu wale watu wanakaribia wako mbali na Mungu.
unaona?
Kwa sababu hawezi kuwa wewe unajua even kwa Biblia imeandikwa Jesus came to the world for the needy. It's not for the people who need money.
Yeah. Lakini sasa hii ni pesa kila mahali.
Sasa wewe badala usaidie masikini, wewe unapelekea yule mtu ako na gari.
Unasaidia. Sasa unaona, na ndio nawahubiria hapa kila siku. Kumbe Wakristo wameshachoka huko, wasaona mnawanyang'anya kila wakati. Unaona? Sasa hii mambo watu wamekuja wakibadilisha na nini? Sasa kesho tutapitia hapa. Na ndio unaona mchungaji nimempatia nafasi. Akasema yeye ni apostle. Nikampa nafasi kwenda kumhoji tu akaingia mitini. Kwa sababu alijua ukweli utagundulika.
Sasa ni
Manake hawapendi ukweli ugundulike, kwa sababu ukweli ukigundulika watatoa wapi pesa ya kulisha watoto wao?
kataa kazi.
Na wamekataa kufanya kazi, watatoa wapi? Sasa wanatuchukia kwa sababu tunakuja kutangazia watu ukweli. Hawataki ule ukweli kwa sababu wanajua ukihubiriwa ukweli watu wataacha kutoa sadaka pale kanisani, wataenda kutoa wapi?
Na niulize hii 10% nataka nipewe nani?
Kwanza 10% hakuna. Hiyo 10% ni wizi. Kile kitu inatolewa ni kitu, sikiza, kile kitu inatolewa kama ni sadaka umetoa, imeandikwa 9:60 Qur'an, tumalizie na hiyo.
Hii mali yangu napatia.
Inapewa watu gani? Sikiza Qur'ani, waangalia hapo Qur'an nasema upewe nani? Hii 10% hakuna, na kama iko mtu aniletee kesho 10%. Hii 10% ni kitu imetengenezwa ya kuibia wanyonge ili wabaki na unyonge. Kama iko niletee kesho. Kitu iko ni zaka. Zaka inatolewa mwaka mara moja na inatolewa na matajiri wanapea maskini. Sikiza, nayo sadaka unatoa kwa hiari yako. Sadaka sio lazima.
Sadaka unatoa kwa hiari yako. Ukitoa unapea nani? Angalia hapa. Muonie, niguone na maidho. Angalia hapa na macho. Sadaka inapewa watu.
Sadaka, sadaka, sadaka upewa watu hawa mafakiri na masikini.
Sikiza, katika Uislamu sadaka inapewa maskini. Wewe unaenda unatafuta maskini unampa sadaka yako. Sio mambo ya kupelekea mtu anaenda na Range Rover ndio unamuongezea pesa. Itakuwa akili yako ifanyi kazi. Sadaka unapea yule ambaye hawezi nunua chakula na nini. 10% haiko, na kama iko leteni kesho hapa, mi niko.
18 10.
Ya Kaisari ipewe Kaisaria, ni utoe ile 16% ambayo serikali imesema. Hiyo ndio nini huko, hiyo ni tax ya nchi, sio ya nini. Tax ya nchi ndio nchi inaweka tax yao, lakini hii mambo ya nini unapea maskini.
Sasa ile sababu nimefanya nikaweza kuwa Mkristo, unajua hii pesa naona ni ngumu.
Ni ngumu hiyo ya kanisa.
Waweza nifanya niwe mwenye niingie kwa dhambi zaidi.
Kuwa Muislamu 9:19 Qur'an, 3:19 Qur'an. Kuwa Muislamu tu. Akuwe Muislamu tu, tumtoe aache kukaa katikati. Sasa kwa Ukristo anatoleshwa sadaka nyingi sana bana. Na mpaka kitabu ya sadaka akikosa kutoa inaandikwa. Sadaka Muislamu anatoa kwa hiari yake, anapea maskini, hapatii tajiri. Lakini unapatia tajiri, wewe unapatia tajiri, mtu anatembea na Range Rover ndio unapatia. Sisi tunapatia maskini wale ambao hawajiwezi. Wacheni tupatane ni kesho. Kesho inshallah mapema niko hapa kuanzia saa 10:30. Hapa ni kufundisha, lakini Yesu sio Mungu. Hata huyo amesema kuna Mungu na kuna Yesu. Hata wewe unajua. Na mbona ulisupport ule jamaa alikuwa hapa?
Yesu si Mungu, Yesu ni Mungu, sikumsupport hivyo.
Oh, so hata wewe unajua Yesu si nani?
Yesu si Mungu.
Oh, kumbe hata wewe unajua Yesu si Mungu.
Mungu ndio Yesu ni mtoto wa Mungu.
Yesu ni mtoto wa Mungu. Na Mariamu ako na mtoto?
Ako na mtoto eh.
Kwani Mariamu ni Mungu?
Hapana, si Mungu.
Sawa, eh? Kesho mapema inshallah tupatane hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.